Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Qatar. Mambo ni mengi sana. Mnyama Simba ameangukia kwa Al Masry ya Misri. Kipi ni kipi? Tutakuja kuongea hapa na Mnandi kwa namna ambavyo draw ameitazama, wamempokeaje tena mara nyingine Al Masry. Tupo naye hapa. Mnandi, upo vizuri?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alotupa pumzi mpaka sasa hivi tunaendelea kuzungumza. Ni mwema sana, tunaendelea kumwombea dua Mwenyezi Mungu aendelee kutuendelea kutupa afya tele na kuendelea tuweze kuyaona makubwa zaidi, maana tumeambiwa kuishi kwingi kuona mengi, na mengi yenyewe mojawapo ni haya.
Mmeona mengi zidi ya Al Masry, mambo ni mengi sana. Al Masry si mgeni Dar es Salaam, labda kwa mgeni Dar es Salaam. Alikuja hapa Al Masry. Mmedondoka naye tena hivi sasa. Kipi ni kipi? Kwanza draw kwa namna umeipokeaje?
Draw nimepokea vizuri. Nilikuwa najua kwamba wanaume waliobaki katika nchi 54 wamebaki wanaume 16 tu. Manake nchi 40 zote zimekaa saizi. Wale watoto wote wamevaa nepi zao, wamekaa kwenye vibanda umiza. Sio Tanzania tu, ukanda wote wa Afrika. Wote wale watoto waliotolewa wamevaa nepi na kuangalia draw ya Simba na wengine wakubwa katika bara letu la Afrika, wakiwemo National Zamalek, Berkane, hawa nani hawa, nani hawa? Nataka niwasahau tena hawa Mamelodi Sundowns, kuna Orlando Pirates. Maanake draw naweza inaangaliwa, wengine bado waliovaa nepi wanaangalia huko. Sababu draw bado inaendelea. Ila ya kwetu sisi tayari majibu tumeshayapata kwamba yule yule asiyotupenda amekuja tena.
Al Masry alikuja kucheza hapa na Simba Dar es Salaam. Matukio mengi sana ya utata yalitokea. Pengine kwa historia fupi ya Al Masry, Mnandi, ubora wa Simba hivi sasa, mlitoa naye sare hapa nyumbani ya bao 2-2, mkaenda kuchomoka kule. Kuna utofauti utatokea tena mkubwa kwa namna Simba Fadlu Davids unavyoifahamu?
Simba hii ni Simba ya mkakati. Simba hii inanikumbusha Simba ya mwaka 2003 ambaye Zamalek akiwa bingwa mtetezi wa Champions League alipigwa bao moja Benjamin Mkapa, tukaenda Cairo akatufunga goli moja. Muda ule unajua extra time muda ule ilikuwa ukipigwa goli ndani ya dakika 2 tu au moja ile ile mpira unaisha, mambo mengine yanaendelea. Lakini sasa hivi extra time ni muda ambaye wa ziada mpaka uishe ndio mashindano yafanyaje yao yametamatika. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, dakika 30 zikiongezwa mpaka ziishe, hata kama umepigwa goli tatu mpaka zile ziishe. Lakini zile zile za kipindi kile zimepigwa zile 30 hakuna goli, tukaenda kwenye matuta tukawaondoa, na mtaja akiwa marehemu Edward Christopher, sawa, Alex Masawe Buba. Saizi tunamtaja akiwa mbele yake Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke sehemu iliyokuwa njema, kwa sababu Zamalek ndo tukamuondoa pale kwenye ramani ya soka. Akaondoka, na sisi tukirudi Tanzania tulikuwa tunatamba, Watanzania wakaongekuwa na nyaya za umeme pale Vingunguti. Hasa kubwa waliokufa wengi walikuwa vyamba mkumbe wa pale kwenye mabwawa. Wale walisupport kwenda kuipokea Simba. Huwezi amini. Yaani wao hawakuwemo, tulikuwa sisi. Ni watu wa kubeza, lakini walikuwa miongoni kwenda kuipokea Simba kembele mbele. Sawa, wale wabeba mwali wale walitangulia. Mwisho wa siku tukakutana na zahama ya kuangukia na nyaya za umeme Vingunguti, baadhi ya Watanzania wakapoteza maisha. Na rais wetu wa nchi Benjamin Mkapa naye anamtaja akiwa mbele ya haki, ambaye katuachia uwanja ambao umetukuka mpaka sisi katika Afrika Mashariki, uwanja bora kabisa. Binafsi yeye alikuwa nje ya nchi, wakati anarudi akakutana na msafara wa Simba, akauliza hii nini? Simba Sports inarejea kwenye nchi yao. Mbona mapokezi makubwa sana? Haijawahi kutokea marais kutoka nchi mbalimbali kuja kupokelewa mapokezi makubwa kama haya. Iweje Simba Sports? Ikaonyesha kwamba Simba ina ukubwa wa hali ya juu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kuona yale maafa akasimama na kutangazia umma kwamba mimi nilikuwa sio mpenda michezo hivyo, lakini naahidi kuwajengea uwanja bora, uwanja wa kisasa katika ardhi ya Tanzania. Ndio ule pale unaishi kwa jina lake saizi, Benjamin William Mkapa. Ule pale tunao tunatamba nao, ule umejengwa kwa ajili ya Simba.
Matokeo ya mwisho ya Simba na Al Masry ni wazi Simba anaingia kama underdog.
Simba hawezi kuingia kama underdog kwa sababu wao wenyewe wametutoa kwenye mashindano kwa aggregate. Yaani lile bao la ugenini. Yaani kama zamani kurusha shilingi, shilingi ni bahati nasibu. Kuna kupata na kukosa, lakini mpira unachezwa kwenye pitch. Hapa 2-2, kwao bila bila. Kwa hiyo tunasema aluta continua, mapambano bado yanaendelea. Wamerudi kwenye domo la mamba, tutawaonyesha Simba ni nani. Yaani tutawaonyesha Simba ni nani na paka ni nani. Tutawaonyesha.
Mechi ya Al Masry hapa Dar es Salaam ilitokea matukio mengi sana. Pengine matukio ambayo yalitokea ndio huenda imewanyima Simba fursa pengine ya kuto kufanya vizuri.
Ya ile neno ubaya ubwela lilikuwa halipo. Sawa, tulikuwa na misemo mingi tunatumia do or die. Sawa, misemo mingi tulikuwa tunatumia hapa. Lakini mwisho wa picha wale jamaa wakachomoka kwa sababu ulianza kuja upepo mkali sana. Ukaja upepo, baada hapo umeme ukakata. Alafu mvua kubwa ikashuka. Mechi ilibidi lisimame kwa muda na dakika zilibaki chache, wakawa wanajadili mechi ichezwe siku ya pili ama la. Wakasema hapana, tumalizie game. Kwa hiyo maji akanyonywa kiasi chake, ikamaliziwa mechi vile vile, ngoma ikabaki vile vile 2-2. Wakawini, tukaenda kwao, ngoma ikawa bila bila, wakavuka kwa aggregate. Lakini tunawaahidi wameingia tena kwenye domo la mamba. Ile wao walikuja wao kuanzia nyumbani, wao ndio walikuwa wakubwa. Sasa hizi Simba ni mkubwa. Simba anaanzia Misri.
Anakuja kumalizia nyumbani.
Pengine ukitazama hii ni advantage kwa Simba.
Ni advantage kubwa sana. Hii kwa mara ya kwanza toka 19 Simba tulipata advantage hiyo mwaka huu mmoja tu, ambaye tulicheza na Orlando Pirates kombe la shirikisho, ambaye anasema Orlando tumecheza na Kaizer Chiefs kombe la kabingwa, ambaye tulianzia kwa tupiga chuma 4 kwa bila, tukaja nyumbani tukapiga mikwaju 3 kwa bila, wakaenda kwa goli nyingi ambayo walipata nyumbani kwao. Sasa tuwaambie kwamba msimu huu tumerejea tena kwa kuanzia away. Kwa hiyo huu hatuhitaji masiara tena. Hawa wametoka mabwawani kule kwenye kuvua kambale, wamecheza fainali ya shirikisho. Sisi wenye mpira wetu Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki, leo iweje tu tunaishia robo finali? Muda robo finali brother umeshaisha. Watoto wa kubeba robo tushamaliza. Watoto wetu sasa hivi wote wakubwa wanahitaji kubeba nusu na kwenda mbele huko. Kwa hiyo muda wa robo hakuna. Kwa hiyo naamini hawa Al Masry wameingia kwenye 18 zetu. Wajipange, sasa tunaenda kuwamaliza Cairo.
Unashaka na Simba Fadlu Davids namna ambavyo ameanza nayo kimataifa?
Fadlu Davids ni kocha wa makocha barani Afrika. Na naamini msimu tukimaliza yule ndo atakuwa kocha bora wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tunza maneno yangu. Msimu tukimaliza Fadlu Davids bonge la makocha, zaidi ya makocha wote barani Afrika, Champions League pamoja na shirikisho, yule ndiye atakuwa kocha bora barani Afrika. Kama Simba walivyotoa wachezaji bora katika kikosi bora cha makundi, nadhani unawapata Zimbwe Junior, Jean Charles Ahoua, Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania, ameingia kwenye kikosi bora cha makundi na kuahidi kocha bora wa mashindano Fadlu Davids.
Of course. Kwa namna ambavyo Young Africans walifika finali kombe la shirikisho, walifungwa hapa nyumbani bao 2-1, wao wakaenda kushinda kule bao 1-0. Ni kama ulitazama Young Africans ambayo ilikuwa ni matumaini sana kulileta kombe la shirikisho hapa nyumbani. Simba pengine wao ndio mwaka wao kufanya vizuri na hatimaye kulileta kombe la shirikisho hapa nyumbani.
Wenye uwezo wa kuleta kombe lolote katika mashindano ya CAF ni Simba Sports Club, sio timu nyingine, kwa sababu ilishanusa hizi watu wakubwa. Tulishafanya hivyo mwaka 74 tukicheza semi final, sawa, tutakuja kuondolewa hapa nyumbani, umeelewa bwana? Lakini tumerudi tena 2003 kombe la kabingwa. Tumemtoa Zamalek hatua ya makundi, umeelewa? Yeye akatoka, sasa tukasonga mbele. Si umeelewa bwana? Kwa hiyo naamini msimu huu hatutohitaji tena kuishia hatua hizi. Au wengine ndio maana kile kipengele cha kulisiti kimefutwa, watu hawajui. Kimefutwa kwa sababu wanajua kuna vibonde watakuja kulidhalilisha kombe la Afrika. Timu inatoka kwenye kulima miogo huko, kulima miwa, leo kwa bingwa Afrika. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo maana yake wao wametoa kipengele cha kulisiti kwa sababu hii kuna watu watabeba ubingwa wa stahili Afrika. Ndio maana wakafuta kulisiti. Sasa hivi kulisiti hakuna. Ukiwa klabu bingwa ni klabu bingwa, ukiwa shirikisho ni shirikisho. Usipige hesabu nikimtoa mtu wa pili na hakuna, kwa sababu ya wao. Wewe jiulize, haiwezekani mtu aliyekuwa bingwa USM Alger alafu kwenye renki za CAF Young African akawe juu kuliko USM Alger. Haina hiyo ni maajabu duniani. Na watu hawakujaji hilo. Lakini walishindwa kuwapa kombe CAF kwa sababu ni kibonde katika mashindano ya Afrika. Kwa hiyo wamefuta kulisiti, lakini sisi kama alivyotangaza hayati Dr. John Pombe Magufuli, timu ya kwanza itakayoweza kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania ni Simba Sports Club.
Unafikiri ni mwaka wa Simba kuleta ubingwa wa Afrika mwaka huu?
No doubt. Ni ukweli ambaye uko wazi, haujajificha. Tanzania tulikuwa na timu 6 katika mashindano yote, Champions League pamoja na shirikisho, lakini mpaka sasa imebaki Simba Sports Club, sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati hakuna timu yoyote. Tukizungumza Afrika Mashariki, sawa, kwenye ukanda wetu wa COSAFA tuna South Africa wenzetu wana timu karibia 3 kule ambazo ziko kwenye hatua hii, lakini tukirudi Sudani, El Hilal pia wapo katika mashindano haya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tunawakilishwa na ukanda wetu na timu kutoka Sudani, South Africa na Tanzania tu. Walobaki Kongo wapi, hakuna shughuli. Maana yake inamaanisha kwamba Simba ni zaidi ya makocha.
Kwamba Al Masry amekutana na kiama hivi sasa.
Nani?
Al Masry.
Wewe mwenyewe Zamalek alikuwa anaomba asikutane na sisi, lakini kama nilivyokuambia tunaanzia kwa ndugu yake. Wakati sisi tunaenda Cairo, Zamalek anakuja South Africa. Wakati sisi tunaenda Cairo, na kwenye hatua hii tunayekutana naye kati ya yeye au yule Msauzi. Kwa hiyo sasa tunamwambiaje? Msauzi naamini anachomoka tu. Na akitaka Zamalek asizalilike, bora ajigongeshe kule, ajivunje, atoke. Asikae kwenye endelea kuingia hatua nusu finali. Tunamwambia tunakuja, gari imeshawaka. Naamini tulichokifanya 2003 tunataka kudhihirisha hatujakosea.
Hamna,
Tulimpiga kibao cha kushoto, tunataka tupige kibao cha kulia.
si wageni katika uwanja ule wa National kule Misri. Pengine Al Masry wanatakiwa wamefuatilie kiundani sana.
Al Masry ni underground sana kwetu. Hata ukiangalia kwenye renki za CAF sisi tuko kwenye nafasi ya 7. Al Masry mtafute yuko nafasi ya ngapi? Ni mtoto mdogo sana. Mzungulie pale Cairo, mzungumzie Zamalek na National Real tu ndio ambaye wako juu pale. Hakuna mwingine yeyote anatuzidi pale kwenye renki. Kwa hiyo hao wengine wote unawapiga ni underground kama hawa ndugu zetu wamevaa nepi saizi, wamekaa kwenye vibanda vao umiza saizi, wanaangalia draw ya Simba.
Ramovic alizungumzia ushindani, lakini ukizungumzia ushindani, ligi ambayo wanacheza Al Masry ya National kule Misri ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa sana ukitofautisha na ushindani ambao upo katika ligi yetu ya Tanzania. Pengine huenda ni kitu ambacho kitawasumbua Simba.
Hakuna kitakachotusumbua, na ndio maana umeona ligi imepanda mpaka nafasi ya 4, wakati sisi tumekosa ubingwa miaka mitatu. Lakini kule kwenye kimataifa tunafika hatua zile zile. Wenzetu wameishusha ligi nafasi moja.
Mpaka nafasi ya 6. Tunarejea kwenye mashindano. Ndio wenzetu wanatolewa kwenye mashindano, wanarudi kwenye gorofa lao la mchongo. Nafasi zimepanda mpaka nafasi ya 4 kutoka ya 6. Tumefanya comeback mpaka nafasi ya 4. Tumeishusha South Africa, tumeishusha ligi ya Tunisia. Wewe ujiulize, unaishushaje Tunisia? Unaishushaje South Africa? Maana yake unaonesha zaidi ya ubora barani Afrika. Kwa hiyo Simba ni timu bora barani Afrika. Na ndio maana hata rais wa dunia wakati anakuja kufanya ufunguzi wa African Football League amepiga saluti 3 kuiheshima Simba Sports. Kwa nini? Wewe mwenzangu na mimi nani uikatae Simba Sports? Angalia wao walialikwa kwenye draw ya Afcon. Sawa, hakuoneshwa ukumbini kama yuko wapi, hajaonekana. Kaonekana airport wakati anaondoka, hata kurudi hajaonekana. Lakini muangalie Ahmed Ally ameonekana akiwa airport pale Terminal 3, ameonekana akiwa kwenye ukumbi Katari, sio Misri, Katari. Kwenye watu wenye hela nyingi anaonekana Ahmed Ally akiwa kwenye ukumbi tena akiwa VIP. Wewe ulimuona Ally Kamwe kule. Lakini jana tunashangaa maajabu ya dunia. Juzi katambulishwa yeye mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na ofisi yake kapewa kule Morocco. Lakini jana tunamuona kwenye usiku wa zawadi amewapanga wachezaji wake na warembo kibao pale mbele akiwatambulisha kwamba hawa hawajaoa. Rais wa vilabu jana alikuwa kwenye usiku wa zawadi wa Hamisa Mobetto. Je, yule rais wa zawadi wa Hamisa Mobetto au rais wa vilabu Afrika? Ile inaleta picha gani? Yaani wakati Simba Ahmed Ally yupo kwenye ukumbi kule wa draw ya mashindano yote Champions League na shirikisho, lakini rais wa vilabu barani Afrika mwenye Afrika yake hayupo. Yupo kwenye usiku wa zawadi wa Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Je, hapa yale maneno tulikuwa tunaongea huyu kwamba ni stokipa kule, majibu yameonekana. Anatambulisha wachezaji wake kule kina Mzinze kina nani, hao hawajaoa. Maana nao wapate wachumba waoe. Hao naona anaweza akawatafutia hata dada zake akawaozesha. Kwa mfumo niliouona pale.
Mambo ni mengi.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu, wenye mashindano yetu ni sisi. Ahmed Ally kaenda kule Qatar hajaalikwa. Ni mwenye mashindano yake. Wao walialikwa kwenye draw ya AFCON. Sisi tumeenda kwenye mashindano yetu kusimamia wenye mpira wetu. Kwa hiyo tuwaambie kamdomo katawafanya wabaki sana kwenye mabwawa yao.
Tumezungumza mengi sana MNANDI. Shukrani sana ndugu yangu.
Asante, tukutane baada zile mechi za kuanza nadhani mwanzoni mwa mwezi wa 4 hapo. Dabi iko pale pale, kuna watu walijua dabi itasogezwa mbele. Tarehe 8 mwezi wa 3 ni kiama.